Huku serikali za kaunti na serikali kuu zikikabana koo kuhusu ugavi wa fedha za matumizi, msimamizi wa bajeti Agnes Odhiambo amefichua jinsi mabilioni ya pesa hutumika kwa marupurupu ya usafiri kwenye kaunti. Ripoti hiyo ikionyesha kuwa kaunti zote zimetumia zaidi ya shilingi bilioni 9 katika muda wa miezi 9 iliyopita kwa usafiri humu nchini.
Huku serikali za kaunti na serikali kuu zikizidi kuzozana kuhusiana na suala la ugavi wa fedha, msimamizi wa bajeti ametoa ripoti kuashiria jinsi mkoba wa umma unafuja pesa. Kulingana na ripoti hiyo, wabunge wametafuna bilioni 2.3 kwa miezi 9 pekee kwa malipo ya usafiri nchini. Afisi ya Rais, kulingana na ripoti hiyo, ikirekodi safari za shilingi milioni 420 kwa miezi 9 pekee. Hata hivyo, kaunti zote zimetumia pesa nyingi zaidi kwa muda huo kusafiri, huku magavana wakitumia bilioni 5.7 nayo mabunge ya kaunti yakimeza bilioni 3.7. Kaunti ya Embu chini ya unahodha wake Martin Wambora ikitumia shilingi milioni 119, huku bunge la kaunti hiyo likiridhika na shilingi milioni 85 kwa usafiri nchini. Kaunti yake gavana Cyprian Awiti wa Homa Bay ililipa milioni 184 kulingana na ripoti hiyo. Kaunti ya Kiambu kwa jumla ikitoa kibindoni milioni 255 kusafiri nje ya kaunti hiyo kwa miezi 9 pekee. Katika mwambao wa Pwani, kaunti ya Kilifi chini ya unahodha wake Amason Kingi imepiga mbizi na shilingi milioni 226 ya walipa ushuru ili maafisa wa kaunti hiyo pamoja na wawakilishi wadi kufika Mombasa, Nairobi na maeneo mengine nchini. Kaunti ya Kisumu nayo ikitumia shilingi milioni 204 huku bunge la Kisumu likiridhishwa na shilingi milioni 84 kwa usafiri.
Why should members of county assembly from Kisumu, Kakamega, go to Naivasha or to Eldoret or to Nairobi to come and do their work? They should be doing the work right inside the counties.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.